Hizo nyeti zako we zanihusu nani? Ni mie? Mie hapa nakaa na nyeti zangu tu, sijakaa na nyeti zako weye.
Basi bwana, si wamjua yule demu nilomchukua hapo nikampeleka kule Kianga kule. Ah babu we. Baada ya kufika kule mwanangu vipi fresh fresh basi.
Kakupa shilingi ngapi?
Si wajua tena mambo yetu. Ukakusaminisha nini ile?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, sitaki mkono wako mie. Sawa?
Ham vipi jamaa yangu? Asalamu alaikum. Jamaa yangu fanya nunipeleke huko. Mimi shida yangu kwenda kanisani tu.
Kanisani vipi? Mimi boda boda yangu sikubebi wewe. Mimi kwanza si zamu yangu, si zamu ya yule kule.
Kama zamu yake huyu jamaa yangu mpeleka basi.
Mie sendi. Mie zamu yangu hii boda boda eh. Ehe. Nisikiliza mie sendi kunikosa. Huyu hapa zamu. Oya. Kichwa.
Mzee vipi?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Nzuri, salama.
Kwema, alhamdulillah.
Nataka kwenda kanisani hapo.
Kanisani. Haya tuzetu.
Shingapi?
10,000 tu.
10,000.
10,000 mzee, kwani hujui mafuta mpanda bei? Kuna vita Irani hivyo huko na Israeli na Marekani wapigana. Mafuta mpanda bei vibaya sana.
Haya tuanze.
Tena hapo nakuonea huruma. Poa, tuzetu.
God have mercy upon us. Jesus! Jesus.
Mwanangu kashauponza.
Ani kashoponza yule sana tu.
Atajuta.
Kashoponza sana. Sasa hivi vitu tumevaa kwa ajili hii tu.
A few moments later.
God have mercy upon us.
Nisharudi mwanangu, shapiga 10,000 ule mzee shua ile mkubwa, sitaki maskhara. Hapo tu mwanangu shilingi 10,000 mwanangu.
Kwanza bwana mkubwa mjue yule wewe.
Ah, kwani mpaka mtu umjue? Abiria si lazima umjue. Kaja akajipendekeza, amempiga 10,000 fresh.
Kushaliwa wewe. Wewe kushaliwa wewe babu. Kwanza azijua hizi.
Ndugu yangu hizo si pina na bendi hizo, kwani kuna shida gani?
Kwanza angalia mapembe yapo.
Baba angalia, usiwe mbisha, angalia makende.
Mapembe, makende, mnamaanisha nini? Hatupiki sisi, vyakula havipikwi hapa shekhe.
Sehemu za siri babu, sehemu za siri babu.
Mnamaanisha nini kwani?
Angalia sehemu zako za siri.
I want problems always.
Zipo hizi, zipo. Zipo.
Unazo si ndio? Basi haya kama unazo.
Kwani kuna shida gani?
Yule mzee wakati unaondoka hapo umemshika mkono. Hilo ni kosa babu. Hilo ni kosa.
Ah. Che, hamna kitu, hamna kitu, upara, upara, upara.
Tamaa babu itakupoza tamaa hizo.
Sasa jamani, ndio nilishatokezea jamani, nilishatokezea, nisaidieni basi, tufanye vipi?
Mimi nitakupeleka twenzetu.
Asante sana. Twenzetu kaka, twenzetu. Nakuomba twende basi. Tuharakishe basi. Ah. Mzee wangu, mimi ndio yule bodaboda nilokutoa kule kijiweni kuleta hapa kwako. Lakini nashangaa narudi maskani. Naangalia vinyanyamshezi vangu sivioni. Ah. Na kwamba mzee, kama unahusika katika jambo hili, nakuomba unisamehe, urejeshee vinyanyamshezi vangu mzee.
Hizo nyeti zako we zanihusu nani? Ni mie? Mie hapa nakaa na nyeti zangu tu, sijakaa na nyeti zako weye.
Mimi nikuombe samahani kwa kumwambia kijana. Msamehe kijana, mrudishie maumbile yake, kwa sababu huyo ana watoto, ana mke, na ikifika jioni mke anamhitaji.
Yafikiria huyu kama mie sijui naulia kutoka pale mpaka hapa shilingi 1,000. Anifikiria mimi ni shamba huyu. Ataka 10,000 hapa. Mwache.
Mzee wangu nimekosea, naomba radhi, nakiri, naomba nisamehe mzee wangu. Nisamehe mzee wangu.
Halete huo mkono. Ziangalie zipo.
Mnaza mtoto mzee, hazinitoshi hizi mzee wangu, mnaza mtoto.
Msamehe, anahitajika akifika nyumbani huyo. Hebu msamehe. Kwa nini msizichukue zile za wasenge? Hazina kazi zile. Zile hazina kazi hata moja. Zichukueni zile za wanaume rijali, ziacheni wafanye harakati zao.
Kwanza basi anipe hiyo pesa yangu.
Hii hapa mzee wangu. Yeah.
Nenda zenu ni baada ya dakika 5 ajiangalie.
Asante sana.
Itakuwa zisharudi hizo.
Asante sana, asante sana mzee wangu.
Sawa.
Shukrani. Asante.